Mapinduzi ya kilimo, kilimo kwa mapinduzi.
Ni uzinduzi wa msimu wa zao la kahawa kwa mwaka 2020 na mwaka 2021 mkoani Kagera uliozinduliwa katika wilaya ya Kyerwa, na ni msimu wenye tumaini jipya kwa wakulima wa zao hilo kutokana na ujio wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB kuimarisha nguzo ya vyama vingi vya ushirika nchini.
Tutakuwa tutawekea zaidi ya bilioni 7.7 ambazo ni hela za malipo ya awali kwa ajili ya vyama vyenu.
Kabla hali ilikuwa ni mbaya, kwa sababu mkulima alikuwa hawezi kukopesheka popote.
Kiujumla mfumo wa ushirika ulikuwa umeyumba.
Ndani ya masaa 48 mkulima huyu awe amepata fedha zake.
Ni benki ya wakulima TADB kwa ajili yetu wa Tanzania, tutawezeshwa kufika malengo yetu.
Zao la kahawa ni miongoni mwa mazao matano makuu ya kimkakati nchini, na zao hili kwa kiasi kikubwa ni mbeleko ya uchumi kwa mkoa wa Kagera.
Sisi ndio wazalishaji wakubwa wa zao la kahawa Tanzania. Mwaka jana tumezalisha kilo milioni 52, sawa na asilimia 45 ya kahawa yote ya Tanzania. Shilingi takriban bilioni 77.3 zimelipwa kwa wakulima wa zao la kahawa katika mkoa wa Kagera. Hongereni sana. Shilingi bilioni 2.3 zimelipwa kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya maendeleo mbalimbali kama ushuru wa usesi inatokana na zao la kahawa katika halmashauri zetu za mkoa wa Kagera kwa maeneo ambayo zao la kahawa linalimwa. Lakini shilingi bilioni 4.4 zimelipwa kwenu kwenye vyama vya msingi kwa shughuli mbalimbali kama ushuru wa vile vyama vya msingi. Kwa hiyo ukijumlisha ni zaidi ya shilingi milioni 84, bilioni 84.1 zimepatikana katika mkoa wa Kagera katika msimu ambao umeishia mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Leo tumekutana hapa kuanza kujenga msingi wa msimu mpya. Sisi wajibu wetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba mafanikio tuliyoyapata katika msimu wa mwaka 2019 2020 kwanza yanadumishwa, lakini pia kama tumepata tija zaidi katika msimu huu mpya. Ndio wajibu wetu wa msingi. Na nikiri kama mkuu wa mkoa kwamba msimu huu ambao tumemaliza mwezi wa 5 mwaka huu, kwa tathmini zote zile na vigezo vyote, tulipata mafanikio makubwa. Mojawapo mafanikio kubwa tulilopata ni utulivu. Nataka mkompee mafanikio haya na msimu wa mwaka 2018 19. Watu walikuwa wanakaa hapa miezi 4, miezi 3 hawajalipwa fedha. Sasa kwetu haya ni mafanikio makubwa.
Kilimo chenye tija kinalipa, na malipo yake hapa nchini Tanzania ni kuimarisha ushirika ambao ulidolola kwa miaka ya hivi karibuni. Serikali ya awamu ya tano kwa kumjali mkulima ikaanzisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo ili kuwezesha wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kutoa mikopo himilivu yenye tija. TADB imetoa mkopo wa zaidi ya bilioni 40 kwa vyama vikuu vya ushirika wa kahawa vya Karagwe KDCU, Kagera KCU na Ngara NFCS, kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Bwana Japhet Justin.
Benki yenu ya Maendeleo ya Kilimo, huu umekuwa mwaka wetu wa tatu toka tumeanza kuwasapoti wakulima wa zao la kahawa mkoani Kagera. Nadhani kama kuna sehemu ambayo tumeweka nguvu kubwa ni kahawa Kagera. Tulianza mwaka wa 2018 tukawa tumewapa mkopo wa zaidi ya bilioni 30 ambayo vyama vyenu vikuu viliweza kujitahidi na kuzungusha hela ile. Kipindi kile ilifika mpaka karibu bilioni 100. Kwa hiyo ile tuliweka kama hela ya kuanzia. Mwaka jana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliweka tena bilioni 23 na zimezunguka, kwa sababu kahawa ya mwaka jana haikuwa nyingi kama ya mwaka juzi. Kwa hiyo nawe mpaka leo unaposimama hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkopo ule umelipika wote. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza sana wana Mabira na wana Kagera wote kwa ujumla. Mwaka huu tena ambao ni mwaka wa tatu kwetu kuwepo kwenye zao hili la kahawa, bado tutaendelea kushirikiana na ninyi, na tumekuja leo tutakuwa tutawekea Zaidi ya bilioni 7.7 ambazo ni hela za malipo ya awali kwa ajili ya vyama vyenu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba msipate hofu yoyote, sisi tuko kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi, sio tu kuwasaidia nyinyi, ni wateja wetu wakubwa. Na kwa miaka hii mitatu naweza nikamwambia ukweli, yale ile kazi tunayofanya na vyama vya kahawa vya Kagera, hao wamekuwa wateja wetu wakubwa na wa kwanza.
Benki ya Wakulima TADB, TADB, kwa ajili yetu wa Tanzania tutawezeshwa kufikia malengo yetu. Pata mikopo ya riba nafuu, ya riba nafuu. Wafugaji, wakulima, wavuvi.
Ikiwa ni mwaka wa tatu sasa, Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini imetoa mikopo kwa wakulima wa kahawa, na haya ni mabadiliko ya imani mpya kwa wakulima wa kahawa mkoani Kagera.
Hali ilikuwa ni mbaya kwa sababu mkulima alikuwa hawezi kukopesheka popote, kwa sababu hakuna sehemu panapojulikana kipato chake. Unapata leo umevuna au una shida, unaenda kuuza maua. Tumeuza mpaka maua, mpaka butula. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwamba imetuweka kwenye mfumo wa kisasa zaidi wa kwamba kila mkulima awe na akaunti, imetusaidia sana na tunategemea tutaendelea kunufaika kwa hilo. Mimi nimeweza kunufaika, nimeweza kupeleka watoto wangu shule. Mmoja alikuwa anaenda chuo kikuu mwezi wa 8 mwaka jana, niliweza kupata hela yangu kwa wakati na akaenda bila kuhangaika. Kwa kweli nashukuru hiyo Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa kufanya hivyo.
Kiujumla, kwa msimu uliopita biashara imeenda vizuri. Wakulima tulikuwa tunauza kahawa yetu, tunapata fedha kwa wakati, haikusubiri muda mrefu kama msimu wa juzi uliopita. Kwa msimu huu biashara imeenda vizuri, fedha yetu tulikuwa tunaipokea kwa wakati, tulikuwa tuvumilie sana. Na kwa utaratibu wa kulipiwa kupitia benki umetusaidia sana. Benki ya Maendeleo ya Kilimo imekuja kama mkombozi na imetunufaisha kwa sababu kwa utaratibu jinsi ulivyokuwa na kiujumla mfumo wa ushiriki ulikuwa umeyumba. Kwa kweli ujumu ulikuwa ni mwingi, lakini kwa kipindi hiki fedha yangu naipata, inaweza kunisaidia kufanya shughuli zangu za kifamilia, hata na zingine nimeweza kupeleka watoto shule, nimeweza kumpeleka mtoto shule za hizi medium, lakini baada ya kuingia Benki ya Maendeleo ya Kilimo na ikahiari kuinua ushirika, na kwa sasa ushirika umeimarika.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti akizindua msimu mpya wa kahawa kwa mwaka 2020 na mwaka 2021 ameishukuru TADB kwa kumthamini mkulima na kutoa maelekezo ya malipo kwa wakulima ili kuondoa urasimu uliowahi kujitokeza.
Nawapenda kwa niaba yenu kuwashukuru watu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania hapa wakikishwa na mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo kwa kuhakikisha kwamba fedha za awali zimekwisha patikana na kuanza zoezi la kukusanyia kahawa katika mkoa wa Kagera. Nawashukuru sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera. Kwa kweli kwa hatua hii ya kupatia fedha kwa haraka imetufanya sisi tuwe na uwezo wa kupunguza changamoto ambazo zinawakabili wakulima wetu. Hatutaki kuona mtu anacheleweshwa kulipwa baada ya kahawa yake kuwa imetufikia. Hataki kuona kuna mambo ya ujanja ujanja katika vyama vya msingi kwamba fedha imekuja mtu hajalipwa kwa sababu ya utashi wa mtu binafsi. Utashi wa mtu binafsi upeleke kwenye familia yako. Hapa tunadili na wananchi wa Tanzania ambao wana haki ya kupata wanachostahili baada ya kufanya kazi kubwa ya kutoa jasho mashambani. Katika msimu huu unaokwisha, liko swala zima la malipo ya pili. Na malipo ya pili yamekamilika, ni shilingi 50 kwa watu wa KCU, na watu wa KCU washapata malipo ya advance ya shilingi 30 katika malipo ya pili, watakiwa waongezwe shilingi zao 20. Kwa hiyo nitoe maelekezo kama mlivyojipanga, fedha hizi sio za kusubiri, ni lazima ziwafikie wakulima kwa wakati.
Oscar Dominic ni katibu meneja wa chama kikuu cha ushirika wa kahawa Karagwe KDCU. Alitangaza bei elekezi ya shilingi 1200 kwa kilo moja ya kahawa, ikiwa ni ongezeko la shilingi 100 kutoka msimu uliopita.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hicho ni kama kiapo. Tunakwenda kuingia mbele kutafuta hiyo pesa itapatikanaje kwa wateja wapi. Kwa hiyo ile lugha ya uvumi ya watu wanaiba hatutakubali na hatuko hivyo.
Msimu huu hatutakubali hata punje moja ya kahawa ku crossover kwenda kuuzwa nchi jirani.
Mapambano yanaendelea kwa wafanya magendo katika nchi yetu. Mimi nazungumza rasilimali za nchi yetu zipo kwa ajili ya kujenga nchi, sio ku crossover kuingia katika nchi jirani kwenda kujenga nchi nyingine, haitawezekana. Mapambano usiku na mchana, 24 hours tutaendelea kupambana.
Leo tunazindua msimu. Tathmini ya msimu ni kuanza kukusanya kahawa kutoka kwa wakulima kwenda kuzitafutia soko, na kutumia vyama vyetu vya ushirika na vyama vya msingi tumejiwekea utaratibu madhubuti kuhakikisha kwamba kahawa yote ya wakulima inakusanywa na mkulima analindwa kupata bei nzuri, thamani ya kazi yake aliyoifanya mchana na usiku, wakati wa jua na wakati wa mvua. Katika mwaka huu vyama vyetu vya ushirika kupitia vyama vya msingi vitaanza kukusanya kahawa siku ya leo tunapofanya uzinduzi. Ndio maana mtendaji mkuu wa benki yuko hapa. Kwa upande wa ushirika wamejipanga kadri vilivyoamua kutoa malipo ya awali, na fedha hizo za malipo ya awali kwa taarifa nilizonazo leo tayari zimekushafika kwenye akaunti ya vyama vikuu katika mkoa mzima wa Kagera. Hii tumejiwekea dhamira, mkulima atapeleka kahawa yake katika chama cha msingi na kuingizwa kwenye leja za mapokezi na kusomeka katika chama kikuu cha ushirika. Ndani ya masaa 48 mkulima huyu awe amepata fedha zake.
TADB, TADB, kwa ajili yetu wa Tanzania, tutawezeshwa kufikia malengo yetu. Pata mikopo ya riba nafuu, ya riba nafuu. Wafugaji, wakulima, wavuvi.
Haya ni matumaini mapya kwa wakulima wa kahawa kutokana na uwepo wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania.
Na tunashukuru Mungu kutokana na juhudi inayofanyika na kutokana na benki yetu hii. Kupitia benki hii ya kilimo watu wamenufaika. Kwanza wamekuwa na imani na kuuzia chama cha msingi au chama cha ushirika kahawa, na wameacha mpango wa kuuza kahawa yao Butura kwa sababu ya zile adha zilizokuwa zinapatikana ucheleweshaji wa malipo. Lakini kwa sasa hivi kutokana na hii benki watu wanaleta kahawa yao wakiamini kwamba wanapima na wanaenda kulipwa kwa muda ambao si mrefu.
Mimi nimeshatoka kwenye mpango wa Butula kwamba nina shida niende kwenye mpango wa Butula kwa sababu imenijengea kukopesheka benki. Baada ya kuwa hela inapitia yote benki, kwa hiyo benki inajua mimi napata nini. Kwa hiyo nikienda kukopa pale benki ni rahisi kuangalia mtiririko wa akaunti yangu. Hata nikisema nakuja kurejesha hili deni kwa mwaka, kwenye msimu wa kahawa wanajua kipato ninachoenda kupata na ndivyo watakavyo nikopesha nikamaliza shida yangu.
Kwa mapinduzi sasa, tutoke kujikimu, tuelekee kilimo cha kibiashara.
Ni yapi sasa matarajio ya TADB katika kumwinua mkulima wa kahawa?
Mwaka huu tutawasaidia tena hatua moja kubwa ili tuweze kuwarudishia pesa nyingi wakulima. Kwa hiyo tumewapunguzia sana riba, kama sio kama ile iliyokuwa ya miaka mitatu iliyopita. Riba ya mwaka huu imeshuka na kutoka 12 tumefika mpaka 9%. Katika mafanikio makubwa tuliyofanya wakati tunaanza 2018 kwa kuna wakulima zaidi ya 142,000 na wengi tuliwalipa pia hela kwa kesh, lakini tulianza kampeni ya kuhamasisha hawa wakulima waweze kufungua akaunti kwenye mabenki. Na niweze kusema tu kwamba tulifurahi sana mwaka jana kwa maana watu wengi walifanikiwa kufungua bank account na wanalipa pesa zao kwenye akaunti zao. Kwa naamini hata mwaka huu wataweza kupewa pesa tena kwenye akaunti zao. Kwa hiyo sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunaamini kwamba ili tuweze kuwasaidia wakulima wa Kyerwa, wakulima wa Karagwe, wakulima wa Muleba, wakulima wote wa kahawa mkoani Kagera, ni kwamba lazima tuwahamasishe wasimame katika ushirika wao. Mkiwa katika ushirika wenu kwenye vyama vyenu vya msingi na vyama vyenu vikuu, sisi tunapata nguvu zaidi ya kuja na kuwasaidia au kushirikiana na kufanya mapinduzi.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB ilivifufua vyama vikuu vya ushirika wa kahawa mkoani Kagera ambavyo vilikuwa na madeni katika benki za kibiashara, na TADB iliyanunua madeni hayo, na mpaka kufikia sasa madeni yale yalishalipika na vyama hivi vinatengeneza faida kwa niaba ya mkulima.
Tutawezeshwa kufikia malengo yetu. Pata mikopo ya riba nafuu, ya riba nafuu. Wafugaji, wakulima, wavuvi, pata fursa yako kwa mapinduzi sasa, tutoke kujikimu, tuelekee kilimo Ya kibiashara.